Kwa mujibu wa taarifa, baada ya sakata la Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, ambalo limesambaa katika mitandao ya kijamii likimhusisha rais huyo, mahakama imeamuru injinia aachie ngazi ndani ya Young Africans. Mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Young Africans haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Young Africans kipindi cha nyuma kuishtaki mahakama ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ina maana kuwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi Said alianza kuiongoza Young Africans kama rais wa miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 22 Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa Young Africans kwa mara ya kwanza wa rais toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba mpya ya klabu hiyo. Na kesi hiyo kwa mara nyingine, baada ya walioshinda kesi kuona bado mahakama haijatenda haki kwa adhabu kuanza kutumika, inatarajia kutoa hukumu kwa mara nyingine tena Agosti 15 2024 kwa mara nyingine tena, na viongozi wa Young Africans wakishinikizwa kuachia ngazi mara moja ili waweze kupisha masuala mengine ya kiutaratibu na sheria na klabu iweze kuendelea kujiendesha. Rais Engineer Hersi Said amefanya makubwa ndani ya Young Africans. Je, mashabiki, wanachama, viongozi wengine na wale wazee wa Young Africans watakubali kuona klabu ikibaki bila ya uongozi ama watakaa chini na kuyamaliza wao kwa wenyewe?